Katika mwaka wa fedha 23/24 Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela imekuwa na mafanikio katika kutekeleza shughuli za serikali katika sekta mbalimbali kama ifuatavyo. Manispaa ya Ilemela ina jumla ya vituo 65 vya kutolea huduma za afya. Vituo 24 ni kwa ajili ya vya serikali na vituo 4 ni vya mashirika ya umma. Vituo 2 ni kwa mashirika ya kidini na 35 ni vya binafsi. Aidha, ujenzi wa zahanati 4 zilizokamilika zinazomilikiwa na serikali unaendelea, ambapo vituo viwili vipo katika hatua ya ukamilishaji ambavyo ni Nyafla na Kawekamo. Kituo kimoja kiko hatua ya upauaji ambayo ni Nyambiti na kituo kimoja kiko katika hatua ya Boma Bwiru Press. Lakini kwa upande wa lishe, jumla ya watoto 66,711 walipatiwa nyongeza ya matone ya vitamini A na watoto 128 walipatiwa matibabu ya utapiamlo katika kituo cha afya Buzuruga. Watoto wote wamepona. Aidha, jumla ya watoto 30,385 walifanyiwa tathmini ya hali ya lishe ambapo watoto 30,098 sawa na asilimia 99.1 walikuwa na hali nzuri ya lishe. Watoto 284 sawa na asilimia 0.9 waligundulika kuwa na utapiamlo wa kadiri. Watoto watatu sawa na asilimia 0.01 waligundulika kuwa na utapiamlo. Kwa upande wa huduma za maabara, vipimo na damu salama. Katika kuendelea kuboresha huduma za tiba, halmashauri imepokea mashine za hematology na clinical chemistry kwa vituo vya afya Sangabuye na Karume. Aidha, halmashauri imefanikiwa kukusanya damu jumla ya chupa 3,000 kutoka maeneo mbalimbali ya halmashauri ikiwemo maeneo ya shule, stendi za mabasi na makanisani. Kwa upande wa huduma ya ustawi wa jamii, wazee na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee wapya 2300 walipatiwa kadi za matibabu sambamba na huduma za matibabu kutoka katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya. Kwa upande wa huduma za ukimwi, jumla ya wananchi 56,856 walipimwa virusi vya ukimwi. Kati yao 844 walikutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wanaume wakiwa ni 305 na wanawake 539. Kwa upande wa uzazi, afya ya mama na mtoto, katika kipindi cha mwaka mzima, jumla ya vifo vitokanavyo na uzazi ni 8. Vifo 38 vya watoto wachanga wenye umri wa siku 0 mpaka 7 na vifo 9 vya watoto chini ya miaka 5.
Swala mazima ya afya, kazi kubwa iliyofanyika hapa sasa hivi wala hatusikii malalamiko kwa wananchi kwamba hawana dawa, hakuna vifaa tiba, vitu kama hivyo, kwa sababu tayari kwa sehemu kubwa Mheshimiwa Rais amewezesha. Kwa hiyo hatuna budi kusema ya kwamba tunalo jukumu kubwa la kumpongeza sana kwa kazi kubwa, na hata ukiangalia kwenye makusanyo jinsi yalivyo na bajeti tulioletewa kwenye bilioni 70 tumepata karibu bilioni 73. Kwa hiyo tuna zaidi ya 4% pale katika swala zima. Kwa kama umepata zaidi ya kile ulicho budget, maanake na kazi kubwa utaifanya kutegemeana na namna ambavyo mmejipanga kama halmashauri. Rai yangu tu kwa manispaa ya Ilemela, tumefanya kazi kubwa na nzuri. Niombe kasi tuliokwenda nayo katika swala zima la usimamizi, swala zima la kufuatilia miradi, lakini swala zima la matumizi ya pesa ambazo zimeletwa katika miradi iendelee hivyo hivyo, kwa sababu tumepata pia mkurugenzi mahiri ambaye anasimamia.
Elimu kuhusu masuala ya ujenzi wa madarasa. Ili swala umekuwa unalisisitiza kwa kipindi kirefu sana, ujenzi wa magorofa, na wazo hili nikikumbuka tulilianza kulizungumzia mwaka 2017. Ombi umefika wakati sasa mwafaka, ramani itengenezwe, ichorwe ramani ikae tayari kama jinsi walivyochora ramani za zahanati zinazofanana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya afya humu kuna kituo changu cha afya cha Buswelu, naomba kikumbukwe na chenyewe kitajwe kwamba bado hakijakamilika.
Waomba sana sana madiwani, fanyeni kazi kwa pamoja na kwa umoja ili mkiheshimishe chama chetu. Mambo ambayo si mazuri hata kidogo, na kwa taswira yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi yanaweza kutuletea tafulani ambazo zisizokuwa na sababu. Nimeongea kikao cha ndani, nimekwishawaambia, lakini ninarudia hapa kwamba chama hakitoweza kuvumilia kabisa migogoro ya ajabu ajabu ambayo imekuwa ikiendelea kufanyika huko, wakati mwingine Isiyokuwa na tija, inayokipa Chama cha Mapinduzi hali ngumu ya kuomba kula. Na haya mambo unaweza kukuta yanafanywa na sisi wenyewe humu.